Naitwa Aisha Idi, natokea Bukoba hapa hapa. Kitu nilichokiona kwa wachezaji wetu wako vizuri na tumeanza mwanzo mzuri, nadhani tutafika ambapo tunataka. Yaani Yanga inanipa raha kiasi cha kusema kwamba sijui hata nisemeje, yani na furaha kuliko kupitiliza. Tunajiamini, tuna kikosi ambacho kimekamilika, wachezaji wetu wako vizuri. Kwa hiyo nilikuwa niko najua tu kwamba leo lazima tutoke na matokeo mazuri.
Mchezaji gani ambaye amekugusa zaidi kwamba leo kacheza kweli?
Mzize. Mzize ananifurahisha sana.
Kwa nini Mzize?
Yaani nampendaga tu jinsi anavyocheza. Kimweka Aziz Ki, Pacome, yani.
Kwa majina naitwa Frank Evodius aka Stamina. Ni mshabiki wa Yanga kutoka maeneo hapa Bukoba, tawi la Bukoba mjini, Yanga Africans. Imenipa raha sana. Kwanza kubwa ni ushindi, pointi 3 muhimu ndo cha muhimu sana. Yaani pointi 3 ukiwa unaanza ndo tunaanza ligi, ndo mechi ya kwanza, afu natoka na pointi 3 ni kitu kizuri sana. Yaani kitu kizuri sana, nimefurahi sana.
Ndio. Na kama tunavyojua kwamba kuna watani zenu ndio wapo kileleni sasa hivi wanaongoza ligi.
Sawa. Sawa.
Pengine wewe kwako inakupa hofu kiasi gani japo mna mchezo mmoja mkononi?
Lazima ikupe hofu sababu ukiangalia aliyekutangulia ana mechi zapo, ana mechi mbili na magoli nadhani sio na magoli mangapi kama 7 hivi kama sikosei, na point 6. Kwa hiyo lazima uwaze sana. Kwa mfano unaona kipindi cha kwanza tumetoka na bao moja, sasa ukawa na wasiwasi. Unaweza ukawa na point 3 muhimu lakini kwa magoli unaona bado sana. Ndicho kilichokuwa kinanipa wasiwasi kidogo. Mimi ninachojua Yanga bingwa, lazima tu Yanga awe bingwa tu. Kwa kikosi kawaida ukiangalia mechi za hapa Yanga akiwa anacheza na Kagera, lazima tu huwa kidogo Kagera huwa anatubana sana. Yaani huwa kidogo kupata point 3 huwa ni ngumu sana kidogo, na hizi tunashukuru kwa bao 2 na point 3 tumefurahi sana. Kwa mchezaji wangu niliyomuona kwamba leo amenifurahisha sana ni Mzize, sababu unaona ametoka sababu na amekuja kutupa kitu kizuri. Ni vigumu sana kwa wachezaji walioanza kucheza dakika mpaka 70 ngapi hawajakupa kitu kizuri. Kwa hiyo Mzize mimi naona kwangu ndio mchezaji bora kwa huo mchezo.